Maadili ambayo kila anayekuwa kwenye biashara hiyo anapaswa kufuata, ukianzia na wewe. Si mnaielewa hii kauli? Yaani kuna kanuni pamoja na maadili ambayo kila aliyepo kwenye biashara hii anapaswa kufuata, na ukianza na wewe ambao unamiliki biashara yako. Misingi hii ni muhimu kwa sababu inaongoza jinsi maamuzi yanavyofanywa kwenye biashara. Pia inawavutia watu sahihi na kuwaondoa wale wasio sahihi. Unapaswa kuwa na msingi imara ya maadili ya kuendesha biashara yako, ambapo maamuzi yote yataongozwa na misingi hiyo. Pia kutunza hata kufukuza wafanyakazi pia kwa kutumia misingi hiyo. Kwa hiyo sisi tunazungumzia biashara yetu ina misingi minane. Lakini baada ya kugundua hilo la kwanza, cha pili kipaumbele kikuu ni nini sasa? Je, wewe mwenyewe kipaumbele chako ni kipi? Sisi tunaona. Na ukishagundua hilo, anatuambia hivi, baada ya kuangalia kipaumbele chako, anakuambia tengeneza lengo la miaka 10. Nani humu ana lengo hata la miaka 5? Aseme tu, mimi nilikuwa nimetengeneza la miaka 5. Aseme. Isipokuwa tunalo, yaani hata tulionayo hatujui mwisho wake ni nini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaambia vitengeneza malengo ya miaka 10. Kabla hujaendelea hapa, hebu tafakari hilo swali na jipe majibu sahihi. Ni lengo lipi kuwa unalolifanyia kazi ambalo unataka kulifikia baada ya miaka 10 inayokuja? Watu wengi wanaweza kushangaa, unapangaje miaka 10 ijayo? Wengi wanaishia kupanga mwaka mgapi? Na wengine kabisa hata mwaka mmoja ni shida. Huwezi kufanikiwa kwenye biashara hii kama hauna malengo ya muda mrefu, na hata kama unachokifanya ama wanachokifanya wa biashara wengi ni kukimbizana na fursa mpya zinazojitokeza, ni kwa sababu hawana malengo yoyote ya muda mrefu. Hivyo chochote kinachojitokeza wanaona ni sahihi kwao kukimbizana nacho. Kwa hiyo unapaswa kuwa na lengo kuu la miaka 10 ijayo ya biashara yako hii. Wapi unataka kufika na kwa kiwango gani? Lengo hili ndiyo litakusukuma wewe kila siku, litakuwa linakuongoza, linakupa picha, na ndio litakalo athiri kila maamuzi unayoyafanya kila siku. Kwa hiyo kama hauna lengo la miaka 10 ijayo biashara yako, hujajitoa kufanikiwa kweli kweli kwenye biashara hii. Tuko pamoja? Lakini pia baada ya kuweka hivyo, umegundua kwamba nimeshajipangia mwaka mmoja, miaka 10. Anatuambia hivi, hiyo haitoshi. Huwezi ukayapima mafanikio yako kwa miaka 10. Anakuambia hivi, baada ya kuweka hayo malengo ya miaka 10, yagawe miaka 10, ugawe kwa miaka mingapi mingapi? Mitatu mitatu. Na hii itakusaidia kwamba je, umeweka lengo la miaka 10, ni kitu gani unataka kukitimiza ndani ya miaka 3? Na hapa sasa unajipanga kwamba nitakapokamilisha miaka 3 nitakuja kujitathmini, je, hilo lengo la miaka 10 nitalifikia? Tuko pamoja? Baada ya kuwa na lengo la miaka 10 ijayo ya biashara yako, unapaswa kujipatia picha ya miaka 3 ijayo. Miaka 10 ni mingi, hivyo kusubiri mpaka ishe ndio ujiangalie umefika wapi, ni rahisi kupotea. Uongo kweli? Lakini kama unajipa picha ya miaka hii, inakuwa ni rahisi kwako kuona hatua unazozipiga. Picha ya miaka 3 inatoka ndani ya lengo kuu la miaka mingapi? Yaani sio kwamba hii ya miaka 3 naitoa sehemu, hapana. Hayo hayo malengo ya miaka 10. Basi tengeneza malengo ya miaka 3 ambayo hayo unatoa kwenye miaka 10. Sisi tuko pamoja? Lakini baada ya kutengeneza hiyo, anakuambia miaka 3 haitoshi, ni mingi. Tengeneza lengo la mwaka mgapi ambalo hilo umelitoa kwenye miaka. Sijajua kama tuko pamoja. Kwa hiyo baada ya kuwa na picha ya miaka 3 ya biashara yako, unapaswa kuwa na mpango wa mwaka mmoja. Kila mwaka unapaswa kuwa na mpango na mikakati unayoifanyia kazi. Mipango hii inatokana na lengo la miaka 10 na picha ya miaka 3. Ni rahisi kujipima na kujifuatilia ndani ya mwaka mmoja kuliko kusubiri mpaka miaka 3 au 10 ikamilike. Kwa hiyo kila mwanzo wa mwaka lazima uweke mipango kazi ya biashara yako ya mwaka huo, na mwaka unapoisha ujitathmini na kuweka malengo mengine bora zaidi kwa mwaka unaofuata. Kwa kufanya hivyo, lengo lako kuu la miaka 10 utalifikia bila shida. Lakini pia baada ya kuona hivyo, anatuambia bado hata hivyo ni muda mrefu sana, mwaka mzima. Hapana, chukua tena hatua za robo mwaka.
Yaani mwaka tena ugawe kwa miezi mingapi mingapi? Mitatu mitatu. Yaani baada ya kujitathmini kwa mwaka mzima, rudi tena kwa miezi mitatu ujitathmini, je, malengo yangu haya naenda kuyafikia? Na kama bado, ni wapi ambapo mimi nakosea na ni wapi pia ambapo mimi nakwama? Sisi binadamu huwa tunachoka baada ya kufanya kitu kimoja ndani ya siku 90. Na ndio maana huwa naambia hivi, ukitaka kubadilisha tabia yako uliyo nayo, ifanye ndani ya miezi mingapi? Ambayo ni siku 90. Na hapo sasa ukishaweza tu kuicontrol mpaka hizo siku 90, na kuhakikisha kwamba hata kama ulikuwa mvuta bangi unaacha kabisa siku 90. Hata kama ulikuwa na kaulevi fulani ambako mimi sikajui, siku 90, na kuhakikisha unakuwa umebadilika totally. Kwa maana hiyo hata sisi tunapofanya kitu chochote ndani ya siku 90 huwa tunachoka. Tunaelewana? Kwa hiyo baada ya siku 90, yaani miezi mitatu, tunapokuwa tunaanza kitu chochote tunakuwa na hamasa kubwa sana. Uongo kweli? Tunajituma na tunachukua kila tahadhari kwa kila hatua. Kadiri tunavyoendelea kufanya kitu hicho, basi kinakuwa na tabia, tunaanza kufanya kwa mazoea, hamasa inashuka na tujitumi tena. Ndiyo maana wengi huwa wanaweka malengo makubwa mwanzoni mwa mwaka, lakini wafuate baada ya miezi mitatu. Baadaye waulize malengo yao ya mwaka ni yapi, na watakuwa hawayakumbuki tena, na wanakuwa wamesharudi nyuma kabisa kwenye maisha ya mazoea. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuondokana na hii hali kwenye biashara, unapaswa kuwa na hatua za kuchukua kila baada ya miezi mitatu, yaani siku 90 au robo mwaka. Na baada ya kuwa na mipango ya mwaka mzima, igawe miaka hiyo kwenye miezi mitatu, na kisha weka mikakati na hatua za kuchukua kwenye kipindi cha robo mwaka. Miezi mitatu inapoisha, kaa chini na tathmini uliyoweza kukamilisha, ulioshindwa na hatua zaidi utazichukua. Huwezi kufikia malengo ya mwaka kama hujajiwekea utaratibu wa kujipima na kujitathmini kila robo ya mwaka. Baada ya kuwa na hatua za kuchukua kwenye miezi mitatu, unaendelea kuzigawa kwa kila mwezi na kisha kwa kila wiki. Baada ya wiki ndiyo kipimo bora kabisa cha muda ambapo unaweza kujitathmini vizuri na kuweza kuchukua hatua sahihi na kuyapata pia matokeo na kuyafikia pia malengo uliyojipangia. Tuko pamoja? Kwa maana hiyo, ukimuuliza yale malengo ya mwaka jana ni yapi, automatic utamkuta mtu huyo hakumbuki kabisa hata moja. Ila tunaambizana tu. Kwa maana hiyo, tutengeneze na tuwe na mazoea ya kuyagawa malengo yetu na kuyaweka pia muda wa kuyafikia. Tunaambiwa kwenye biashara yetu hii hamna sehemu ambayo unapewa garantia ya kuwa na maono. Hapana. Tunaambiwa ndoto ni wewe mwenyewe namna unavyofikiria. Kama ni kusema mimi nina lengo la kumiliki private jet, yani kumiliki ndege za kwangu binafsi, inawezekana kabisa endapo ukiamua pia kuzifanyaje? Kuzifuata. Tunaona. Lakini tofauti na hapo pia ukawa na lengo hata la kuzunguka dunia nzima, yani wewe kila nchi unataka ufike. Hilo pia ni lengo ambalo wewe utajiweka. Kwa hiyo.